Ndugu zangu, tuko hapa kuzindua kituo cha afya cha Mbonde kwa niaba ya vituo vya kutolea huduma za afya vipatavyo 352 ambavyo vimejengwa ama kukarabatiwa nchi nzima. Kama mlivyosikia, vituo hivyo vinahusisha hospitali za halmashauri 9, vituo vya afya 304 na zahanati 39. Katika mkoa wa Mtwara, vituo ambavyo vimekarabatiwa na kukamilika vipo 7. Hiki cha Mbonde, Nagaga, Tandahimba, Dinyecha, Majengo, Kiromba na Likombe. Gharama za ujenzi na ukarabati wa vituo vyote 352 ni shilingi bilioni 184. Napenda kutumia fursa hii kuwashukuru sana Watanzania wote ambapo kwa michango yao na kodi zao walizokuwa wakizitoa, na sisi tukaahidi kwamba kodi za Watanzania zinazotolewa hazitaliwa, zimeweza kutoa matokeo haya chanya. Asanteni sana Watanzania. Napenda pia kutumia fursa hii kuwashukuru washirika wetu wa maendeleo kwa kutuunga mkono kwa kutekeleza miradi hii. Baadhi ya washirika hao ni Benki ya Dunia, Canada, Denmark, Ireland, Switzerland, Korea International Cooperation Agency, KOICA, UNICEF na bila kuwasahau serikali ya Ujerumani. Tunawashukuru, tunawashukuru sana. Kama mnavyofahamu, sekta ya afya ni muhimu kwa maendeleo ya nchi. Kama mnavyofahamu, nchi hujengwa na wananchi wenye afya. Hivyo basi, nina uhakika kuwa uboreshaji wa vituo hivi 352 vya afya utasaidia kuimarisha afya za wananchi wetu na hivyo kuiletea maendeleo ya nchi. Ndugu zangu, kama nilivyosema, afya ni muhimu. Sambamba na hayo, kama mnavyofahamu, tumeongeza bajeti ya dawa na vifaa tiba kutoka shilingi bilioni 31 hadi shilingi bilioni 270 mwaka huu. Aidha, tumeajiri watumishi wa kanda mbalimbali wa afya wapatao 11,152 na pia tumejenga nyumba za watumishi takribani 306. Kazi tumeianza na mimi nina uhakika kwa kuungwa mkono na ndugu wa Tanzania wakiwepo wananchi wa Masasi tutafika salama. Kama hiyo haitoshi, tumeboresha na kuimarisha huduma za kibingwa kwenye hospitali yetu ya taifa ya Muhimbili pamoja na hospitali za rufaa za Bugando, KCMC na Mbeya. Hivi sasa watu kutoka nchi jirani wanakuja nchini kupata matibabu ya magonjwa ya moyo, figo, kansa, mifupa, ubongo na kadhalika. Tumeianza safari ya maendeleo katika sekta ya afya. Nina matumaini makubwa, ndugu zangu wana Masasi na ndugu zangu wa Tanzania, tutafanikiwa. Kikubwa tunachotakiwa tushikamane, tuendelee kuilinda amani yetu, tujenge umoja wetu, kila mmoja achape kazi.
Watu wa Mbonde wanahitaji kuboreshewa huduma zaidi. Hawa ndio watu wako, ndio wapiga kura wako na ndio watu ambao kwa kweli wanaaminika. Mheshimiwa Rais, ukanielekeza badala ya kupelekwa hela Muhimbili zije ziende kujenga vituo vya afya chini ya usimamizi wa ofisi ya Rais TAMISEMI. Mimi naamini Watanzania wameona ni jinsi gani unathamini Jinsi gani unawekeza katika afya za wananchi wa chini. Sisi tutahakikisha tunawekeza kwenye huduma za afya za msingi, kwa sababu huko ndiko kuna Watanzania wengi.